Huyo ngoja kidogo. Unajua msichana vile nakuanga nimemesea yeye mate mpaka kikohozi yote nakuwa nime. Ngoja kidogo hapo. Mambo, habari. Uko namna gani? Unajua vile ninakuanga na mesea wewe mate, nikiona unapita hapa saa zingine na meso mpaka na mesa mate inachanganyika mpaka kwa ubongo. Natamaningi tu na saa zingine nakaa niuse ng'ombe yangu nikuja nikupeleke kwetu nyumbani. Ona mtoto wa mzuri, mtoto imeumbwa, mtoto imejasika, mtoto Mungu alipatia yeye nafasi yake akaumba mzuri yake ya Mungu.
Mimi anasema mimi Abu
Wewe ni mzuri, nitapeleka ng'ombe kwetu.
mimi ni mzuri Abu, lakini sasa wewe kama nataka mimi nabatia mimi sahi ng'ombe mbili.
Ng'ombe mbili.
So wewe anajua sisi Borana, sisi anapenda kugamua maziwa ya ng'ombe, sisi anapeleka ng'ombe huko nyumbani. Lakini kama yeye bana batia mimi ng'ombe, mimi abana kubali Abu yai.
Tungai mambo ya ng'ombe kamir ni nyaja nejo tikita hii 40 nitauza 40 nipatie wewe 10, hiyo ingine 30 nipelekee msikiti ile yenyu kubwa, baba yako msikiti kubwa nipatie yeye ingine.
Sisi abana ite msikiti sema tabelekea babangu kama ni msikiti, msikiti ni ile siku mimi na wewe anaenda kufunga ile ndoa hivi nashikanisha mimi na wewe, lakini mimi hata bado kubali wewe Abu yai.
Ngoja, unaona kwetu nyumbani takuwa kila siku nachinjia wewe kondoro, nawekea wewe damu, nachanganya damu na nyama ile ya ndani
Abu yai, damu ni haramu Abu yai, kwani wanasema damu?
inachanganya ni mzuri, chakula afya kwa kwetu nyumbani, unakorogewa inawekwa dawa mzuri, alafu inawekwa vitu yetu tunawekanga nyumbani inakuwa mzuri.
Kwani wewe ni kwani nyinyi ni Illuminati nyinyi anakula
Sio ni kwa mila. Na kama wewe utaweza kukunywa, tunachinjia wewe nyama mzuri, nyama mzuri kila siku inaamuka inakula kama
mimi abana nataka nyama. Sasa mimi anataka wewe anabelekea kwetu mimi mahari. Wewe unajua mahari?
manini mahara
Mahari, sema mahari.
maharagwe ni nini
Na mipendo na miafahamu mfano mbetu mahari eh.
mahari. Nitapeleka hata kama sielewi, nitapeleka, nitaenda.
Sasa wewe atabelekaje kitu abana elewa?
Si nitawe wase wa nyumbani wataunganisha mtu, lakini wewe mzuri, ona nitauza shamba yote mingi, shamba yangu yote eka 50 nitapeleka kwenye nyumbani, nitakuwa napatia wewe kila siku shamba eka moja moja every single day. Unaona mpaka ile barabara ya meli nitauza, ni yangu, iko kwa shamba yetu, imekatwa. Hii serikali ndio imeingia kwa shamba yetu, nitauza mpaka barabara ya meli niweze kupata.
Abu abana danganya mimi.
Mimi siwezi nikadanganya. Ninadanganya wewe kwa nini? Siwezi nikadanganya.
Abu sio wewe si ile siku mimi amekuona wewe anasimama na ile msichana pale kama yeye anachunga ile ng'ombe yako ile inaitangwa ile si tunanunuanga maziwa.
Ile msichana Mkamba, ile ya shule ile yenyu.
Eh. Ile mwalimu ya shule yetu sio wewe siku hizi ile siku wewe anadongosa yeye, wewe anasimama karibu na yeye hivi.
Hakuna kutongosa, alidanganya wewe. Kama aliniambia wale tongosa, alikuwa anakuja kuita mimi niende nikakunywe uji ya mtoto ilikuwa imebaki. Nikaambia why you me unanibeba vibaya namna hii, unanibeba vibaya kwenda kunipatia mabaki ya uji kwa nini? Hata siku hiyo karibu nipige yeye, karibu nipige.
Sababu ya ingepiga yeye wewe, alafu wewe ikuje alafu nimwambie mimi, lakini wewe hujamwambia mimi kwa nini? Abu kama ni hivyo.
Na nakupenda, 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 haki ya Mungu, nakupenda.
Unanipenda? Sawa, sasa mimi Abu ametumwa shule. Si unaona mimi amevaa uniform nguo ya shule. Wacha mimi aende mwalimu, alafu na mwalimu kibata hapa mimi itapita mimi kasi.
Wachana na hiyo kasi, wachana na kasi. Nitauza ng'ombe kama ile mang'ombe yote ni yangu, nitauza ng'ombe nitapatia wewe. Kwani unalipa pesa ngapi hapa? Nitauza ng'ombe nitapatia wewe, nipatie wewe ng'ombe na pesa kila siku asubuhi.
Lakini Abu Yesu utamwambia mimi chunge ng'ombe.
Hiyo kazi wachana nayo.
Si utamwambia mimi chunge ng'ombe.
Wesi, hapana, nitakuwa nachukua wewe, unashinda kwa makwapa yangu. Na saa zingine ukikaa sitaki mtu akugusa. Unaona vile wewe unakaa matunda? Saa zingine nakaa nafinyia wewe nyuma ya masikio nafunika, naweka bucket, nafunika. Hakuna kupigwa na baridi tena. Sema haki ya Mungu.
Akiamuka Abu
Nitakupenda haki ya Mungu kwa maisha. Na sasa ile kitu ambayo iko, si ninataka niende nikupenunulie ka kitu pale kwa Cape City. Unajua Cape City?
KFC ni nini Abu Yai?
Cape City. Hii mahali na usango chakula
Ai, Abu Yai sasa wewe unataka kusema sema K K na K KFC.
maridadi maridadi, chakula
Abana KFC nasema KFC, KFC ni nini wewe?
KF City. Inaitwa KF City.
KFC abana KFC.
Haya, hiyo hata kama sijui jina yake, hiyo nikupeleke hapo nikununulie vitu mzuri mzuri. Nasema namna gani?
Lakini Abu ya hiyo ni haramu kwetu, hiyo ni haramu.
Nitakuwa nasugua wewe masikio kila siku.
Abu ya KFC kwa Waislamu ni haramu. Sisi abana kula KFC. Wewe tu tabatia mimi pesa, sema astaghfirullah. Wewe unataka kunilia mimi KFC, sema astaghfirullah.
Eh?
Sema astaghfirullah, hiyo ni haramu. Sema astaghfirullah.
Sitafurahia.